Asanteni sana. Asante sana ndugu Weta.
Asante, asante. Abakwe banje mwenu. Si mnajua mama anatoka hapa Ebwali. Omukhana omutete. Basi mimi ni shemeji yenu. Nimekuja hapa sita. Na tumefurahi sana kwa sababu kutoka jamii za Western zimeamua. Tumeamua kutembea pamoja. Tumeamua yetu. Tukasaidia yeye mpaka akawa na kiburi, akaanza kusema yeye ni Mluhya kuliko sisi. Ati sijui yeye mjukuu namba 10 na ngapi. Yote ni poronga serikali ya tarehe 9 mwezi wa 8. Kutoka Mount Kenya mpaka Pwani, sisi tukiwa hapa Western wiki hii, Ruto amegonga 90% plus. Kule Pwani kwenye Raila alikuwa anajivunia, Kwale ni yetu, Kilifi Kingi amekuja ni yetu, Lamu ni yetu, Tana River ni yetu, juzi tumekuwa Taita Taveta ni yetu. Sasa tutamfinyia Mombasa kama tunafinya, tunafinya, tunafinya mpaka tumtoroshe. Hapa Ingo tunataka kuambia kutoka Trans Nzoia, Bungoma, hapa Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia, Vihiga, Busia, we shall deliver 90%. For the simple reason, watu wetu, ya kwamba tangu uhuru 1963 jamii yetu ilikusindikiza Mzee Kenyatta, tukasaidiana na Moi, tukafanya kazi na Kibaki, watu wetu wamefanya kazi na Uhuru. Hakuna siku moja tumesaini mkataba kuingia kwa serikali. Tunakuwa tunaalikwa, ndio watu wetu wanaambiwa toka, wengine wanarudishwa. We are knocked on each other. This time round we have signed a covenant with William Ruto, mimi na Musalia, alafu timu yetu ya Kenya Kwanza ndio tumesaini na timu zingine kama Justin Muturi speaker, kama Kabogo, kama Moses Kuria, kama Kingi na wengine. Hii serikali ni yetu, sisi ni shareholders wa serikali inayokuja, na tumeshika 30%. Msione 30% kuwa ni mawaziri peke yake, kwa sababu katika mawaziri 20 tuko na 6, Musalia na 3, Weta na 3. Katika ma PS wa Kenya wakati huu ni 60, tuko na yetu 20, Musalia na 10, Weta na 10. Wakichagua mabalozi, na nyinyi Wanyore hapa mnajua nilipokuwa foreign minister nilichagua Espila nikamtuma Ethiopia, nikachukua kijana anaita Okwia, binamu ya Marende, nikamtuma Malaysia, wakafanya kazi wakarudi. Sasa ndio tutapata nafasi zaidi, na tunataka mjue Musalia hataki kuwa balozi, Musalia hawezi kuwa PS, Weta hawezi kuwa PS, Weta hawezi kuwa balozi. Hiyo ni kiwango tumepita. Agua kwenda kuwa mabalozi. Angalia huyu jirani yetu, tumepigia yeye kwa senti, tukimwaga kura hapa. Ukiangalia Siaya ina maona waziri moja, mona PS yeyote? Hata ukija huko Bungoma hakuna, ukienda hapa Kakamega hakuna, ukienda Busia hakuna. Bandu banyore emo niyo wasiose khulolela tawe. Lazima mchanuke, lazima mjue hii 30% yetu. Wakichagua watoto kwenda kwa majeshi, watoto wetu wataenda kwa majeshi. Tutaleta hapa lori, vijana wataingia, wataenda kwa polisi, na hivyo hivyo ma nurses, ma teachers, kila kitu. That is what we have decided to take our people to. Kama ulisikia Uhuru akiongea kule Sagana, ati tangu akuwe rais wa Kenya ameajiri wanajeshi, polisi, KWS na wengine 108,000 For 9 years. Akaambia watu yake out of those 58,000 wanatoka Mount Kenya. So Kenya mzima imegawana 50,000. Sasa sisi tukiingia, we must correct the imbalance. Ndio tunasema tunataka bottom up, kuanzia chini. Wale walio chini tuwainue, wao pia wakutane na wale walio juu, na nyinyi lazima mjipange. Pia tumesema hapa Western barabara zetu, ukienda kule kwingine barabara wamepiga lami mpaka kwa maboma za watu. In another 5-10 years hapa Western mtakuwa mnakimbia kwa lami peke yake, kwa sababu tuna uwezo, nia tunayo, njia tunaiona, tutakuja kujenga hapa Western. Pia tunataka kuambia ndugu zetu hapa ndio vijana wanahangaika sana. Vijana wanahangaika, ukienda hata ukihesabu hapa 90% of people here are below 35. Lakini hakuna ajira. We want to create new industries and factories in our region. Mumias ilikufa, Nzoia iko mahututi, zote zimeenda, Pan Paper ilienda. Lazima tubadilishe. Lakini lazima mjue Uhuru ni mtu mwerevu. Alisema atapeleka Raila Mount Kenya kukampeni. Akafika mahala akatitia, akatitia, akasema nitampeleka baada ya BBI. BBI ikazama. Akabadilisha akasema nitampeleka akishachagua running mate. Raila amechagua Martha Karua kama running mate. Mumeona kwa runinga Martha Karua akahangaika Mount Kenya peke yake. Kila akienda watu wanakataa. Sasa Uhuru ameambia Raila, wewe mwenyewe jitetee. And I can tell you my brothers and sisters, hamutaona Uhuru akitembea na Raila popote, kwa sababu anajua hataki kujipaka matope ya kuanguka kura, kwa sababu vile wanasema ati Raila the fifth, si mumesikia? Alafu wanasema Ruto the fifth. They are both right. Ruto is the fifth, going to be the fifth president of Kenya. Raila is the fifth, anaenda kuanguka kura safari ya ngapi? Ya tano. That is why is Raila the fifth, akianguka kura safari ya ngapi? Ya tano. Alianguka 97, akaanguka 207, akaanguka 2013, akaanguka 2017. Na wazungu wanasema everybody suffers from diminishing returns, and his diminishing returns are now. He's going to get his Waterloo. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutaonana na yeye mundu humundu, na atajua yale madharau alifanyia Wamalwa, yale madharau alifanyia Musalia, yale madharau alifanyia Baba wa Roma, yale madharau alifanyia Malala, yale madharau alifanyia Chris Wamalwa. Malipo ni tarehe 9 mwezi wa 8, na atajua hajui, atajua, atajua. Ameshikana na Oparanya. Oparanya cannot address a rally in Kakamega town. Ameshikana na huyu mzee wa minyororo, wanatoka hapa karibu na kwenu, anaitwa Atwoli. Kazi yake ni kutusi watu badala ya kutetea wafanyikazi. Ikifika tarehe 9, ndugu zangu, watajua the gatekeepers of the Mulembe Nation are Musalia Mudavadi and Weta. Mutasimama na sisi, mutasimama na sisi. Na huyo Mboko Milemba, huyu ni rafiki yangu, tumetembea na yeye. Huyo Atingo ni rafiki yangu. Sisi tunataka mtupe mbunge wa Kenya Kwanza. Na hapa Bunyore Central nawaomba kwa unyenyekevu, huyu msichana mnamjua, anaitwa Sally Inonda. Yeye ndiye chairperson wa chama chetu cha Ford Kenya hapa. Yeye tulinominate, yeye amekuwa MCA wa Ford Kenya. Kati ya wale wamesimama hapa karibu 15, yeye ni mama peke yake. Mutamwangalia, mutamwangalia. Embo abahwe banje, hata ile ng'ombe mbili libaki, mkishampatia nitaleta.
Murio munoko.
Haya, haya, tunaenda vizuri sana. Sasa nataka nilete nyumbani kidogo. Ama tumalize na mama kwanza, si ndio? Wache tulete huku mama ataleta kwa Ken Butiko wakiwa na Butingo.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.